Maandiko yanasema aliye na mwana anao ushuhuda. Bwana asifiwe. Maisha ya mwamini kila siku ni maisha ya ushuhuda, maana Bwana anatupigania kila itwapo leo. Na katika maombi haya pia, pengine kadiri anavyoendelea, ni imani yetu kwamba yako matendo makuu Bwana anatenda. Kwa hiyo ni vizuri ukamrudishia utukufu na ukawajenga na kuimarisha wengine. Karibu mtu mwenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana ananipigania kwa mambo mengi sana. Ilikuwa siku ya Alhamisi ya wiki iliyoisha hiyo, ile mvua ndogo iliyokuwa inanyesha, nilikuwa nishafika kazini kwangu, huwa nina saluni hapo maeneo ya Pasiansi. Nilikuwa nimefungua saluni yangu, jirani yangu tupo wawili, frame ziko mbili. Jirani yangu ana saluni ya kiume. Nikawa nimefungua vizuri, jirani yangu naye amefungua, kikawa kimepita kile kimvua kidogo kilichokuwa kinanyesha. Ghafla hatukujua kile kimbunga ambacho kilipita, siku wengi mlikisikia kile kilichopita, kilipita pia maeneo yetu. Mi pia nilikuwemo mle saluni. Wakati kinapita, mimi nilikuwa karibu na ule mlango wangu wa geti. Sasa mimi sikujua kama ni kimbunga, ila mimi kwa wakati huo nilikuwa karibu na geti. Yaani nikasikia tu pepo mkali umesukuma geti langu. Mimi nikadhania ni upepo. Kwa hiyo nikawa nimeshikilia lile geti langu huku nakemea na sali. Kumbe ndio kimbunga kilikuwa kinapita, lakini nikawa nakemea sana huku ni mlango unataka kujiloki kuingia ndani nilipokuwa saluni. Mimi nilikuwa nimeshikilia lile geti kwa ujasiri, nikawa nakemea, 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 nakemea. Baada ya muda nikasikia jirani yangu ananiambia, wewe toka nje. Niliposikia ile sauti ndo kufungua hivi mlango, nikakuta kweli Mungu alivyo ajabu. Bati langu na jirani yangu yameunganikana, lakini upande wa bati langu katikati upo salama, ila katikati ya jirani yangu bati lake limeng'oka. Bati limetoka pale mbele, pia waga kuna bati. Bati lile limeanguka. Pale mlangoni kwangu kuna nguzo ya umeme. Ile nguzo ya umeme imeanguka. Nyaya zote zimezunguka mlangoni kwangu. Hapa hapa ukutani kwangu huwa kuna ile tunaojaziaga mita, tunaojazia umeme, imekatika, imetoka kwenye ukuta, imeng'oka, iko mlangoni kwangu. Kwa nyaya zote za umeme zipo, alafu mvua bado inaendelea kunyesha kidogo. Mimi nimo ndani. Jirani yangu ameshakimbia na mabati mengine yaliyezuka, lakini Mungu alinisaidia. Nikafungua mlango, nikatoka. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Sijui yani ingekuweje, lakini mimi namrudishia Mungu, sina cha kumlipa, ila nasema asante kwa Mungu wangu. Mungu awabariki.
Amen. Na umpigie Yesu makofi anapokuja mtumishi wake. Upige makofi mpaka atakapofika. Piga makofi tena tena. Amina.
Wewe ni mwema Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu ambaye Bwana unatupenda tena upendo ambao Biblia imesema kwamba kina chake, urefu wake, kimo chake tunahitaji kufanywa upya katika Kristo na katika tuandani kuweza kufahamu na kujua. Ninakushukuru kwa sababu tunatembea katika upendo huo na tunaishi katika pendo hilo. Ninakushukuru kwa sababu tuna amani katika pendo hilo na tunatembea katika pendo hilo na tunaishi ndani mwake. Na kwa sababu ya pendo hilo Mungu, siku kwa siku tunakuona unayoyatenda kwa maisha yetu, tunakuona jinsi ambavyo unajishughulisha kwa haja zetu zote, kama ambavyo umesema katika Petro ya kwamba tukutwike wewe fadhaa zetu zote, kwa sababu wewe unajishughulisha sana kwa mambo yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko katika nyumba hii jioni ya leo, ambaye Baba Mtakatifu ana kiu na ana njaa ya kutaka kuwasiliana tena pamoja nawe na kukutana wewe katika maombi ya jioni ya leo. Naomba nichukue nafasi hii katika hali ya unyenyekevu kumwita Roho Mtakatifu kuja kutusaidia, kwa sababu umesema kwamba peke yetu hatuwezi, na maandiko yamesema kwamba Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Tunahitaji kuomba sawa na mapenzi yako, tunahitaji kuhudhuria mbele zako, si kama wanaofanya mazoea, lakini kama watu ambao wana jambo wanamwambia Mungu wao na Mungu wao anagenda pamoja nao.
Kwa sababu hiyo naomba nikusihi, nikualike ya kwamba uwepo katikati yetu, tusiweko peke yetu Bwana, kwa sababu ni hasara kufanya mambo ya kimungu tukiwa peke yetu na Mungu hatuko pamoja naye. Musa alikataa, alisema kama hauendi pamoja na sisi, basi tunaomba usituondoe mahali hapa Bwana, kwa sababu itajulikanaje ya kwamba sisi ni watu wako na sisi ni taifa lako? Si pale ambapo wewe utakwenda pamoja na sisi na kututangulia mbele yetu. Baba, ninaomba leo ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu wetu na sisi tumezaliwa katika vifungo vya Yesu Kristo katika Injili, na tunaomba Bwana uthibitishe kwamba ni Mungu wetu uliotupenda ukatuchagua kabla hatujakujua, ukatuita, ukatuweka kuwa katika mahali ambapo tupo sasa. Mungu wetu Baba, karibu ututembelee, karibu utuatamie, karibu utuhudumie Bwana, karibu pamoja na sisi, karibu uhudumu katikati yetu, karibu tuvuvie kwa nguvu zako, karibu tutembelee Bwana katika jina la Yesu. Karibu jaze mahali hapa kwa neema yako na kwa nguvu ya uwepo wako Mfalme. Karibu jaze mahali hapa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Karibu jaze mahali hapa kwa utukufu wako Bwana. Karibu jaze mahali hapa Bwana kwa wingi wa malaika zako ambao wanahudumu pamoja nasi na wakituhudumia wote ambao tuna mahitaji na haja mbalimbali. Karibu tutie nguvu Bwana, karibu tuvuvie Mungu wetu, karibu tujaze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tunakuhitaji, karibu tuna haja nawe, karibu tuna njaa, tuna kiu, tunahitaji kunyweshwa na kushibishwa kutoka katika meza yako Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea, tunakuhitaji, tuna shauku nawe, tuna shauku ya kuhisi na kusikia kwamba tupo ndani yako na hatufanyi jambo tukiwa peke yetu. Baba, tunakuamini na tuna imani ya kwamba uwepo wako uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba twende pamoja katika Waibrania. Mchungaji kutoka Geita, karibu tusalimie mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda na ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuwepo tena Pentagon hapa ili niweze kupata neema nyingine. Nilitamani kuwepo kwenye uzinduzi wa maombi, lakini nilikuwa pamoja na nyinyi kule niliko Geita. Na tunamuona Bwana kwa kweli kwenye kipindi hiki cha maombi. Kama kuna mtu hakufunga basi tunamhurumia, kwa sababu sisi Geita tumeona utukufu mkubwa wa Mungu, tumeona mwanzo mzuri. Katika maombi haya tuna shuhuda nyingi. Kuna mambo yalikuwa yamekaa muda mrefu bila kuendelea, lakini wiki mbili za maombi tumeona kanisa linapiga hatua. Tulikuwa na ujenzi umesimama mahali fulani, lakini pastor, tunashukuru Mungu kwamba tunaelekea kufunga lenta sasa jengo la kanisa. Ni jambo ambalo kwa kweli lilikuwa moyoni mwangu linanisumbua, lakini Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri.
Amen. Anaitwa Mchungaji Evodi, ni mmoja wa vijana wetu hapa. Wamekuwa baraka sana kwa miaka ambayo mimi nimekuwa mchungaji wao. Kitembea ukitoka na kuingia unajisikia kuna jeshi limekuzunguka, jeshi zuri. Kwa nikiona wanakulia neema, wanatumika, mimi najisikia nazeeka vizuri. Unajua ukiwa na watu halafu umewekeza halafu unazeeka, unaona hata hawajulikani wao wanaelekea wapi, unazeeka vibaya. Ukiona hivyo unazeeka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona wote ambao uliwekeza, ujitahidi, ukatumia nguvu, unaona kuna uelekeo wanao, hata ukizeeka unajisikia umezeeka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nikiwaona hao mimi nazeeka vizuri. Amen. Naomba fungua sasa Waebrania sura ya 11. Nilisema unajua maombi yetu ni yale yale. Tunaombea kuongeza nafasi kwa sababu kuna kitu cha kimungu kinakuja na ni kikubwa, kisikute nafasi tuliyoandaa ni ndogo.
Tutakosa si kwa sababu Mungu hakuwa ameandaa kufanya mambo makubwa. Tutakosa kwa sababu nafasi tuliyoandaa kupokelea mambo makubwa imejaa. Haleluya. Ile mwanzoni niliwaambia mtu alipoambiwa kwenda azima vyombo vingi, ndugu, hayo mafuta unaita chupa yatakuwa mengi, azima si vichache, alafu viwe vikubwa. Sasa unajua mambo haya kikubwa, kila mmoja ana kikubwa chake. Yaani mwingine hata jagi anaweza kulita hili kubwa. Wakati kuna mwingine pipa bado anatamani tenki kama la 10,000. Ukimpa tenki la 10,000 anasema lingekuwa la 20,000 ndo ningesema ni kubwa. Bado analiona ni dogo. Kwa inategemea ufahamu wa mtu, unaona picha gani. Ndio maana mimi nimewaambia nataka maombi haya ya hizi siku mbili, sijui kama Mungu atatuambia kuendelea tena na kesho, lakini ilikuwa ni jana na leo. Omba upate picha ya kile ambacho utapokea, ukubwa wake, uhalisia wake. Uishi unaona mahali. Haleluya. Kwa sababu kama huoni, kitu wengine wanaita kidogo, unaita kikubwa. Kitu wengine wanasema hivi ni vichache, unasema vingi, alafu naridhika na kuridhika, imetosha. Kumbe kuna watu wengine wanasema bado hatujaenda popote. Hata hizi huduma tunafanya, tunaona mtu tu anafanya huduma kidogo, anaomba au anafanya chochote, anashuhudia siku mbili tatu, alafu humuoni tena mpaka miaka mitatu ipite wampige. Zamani tulikuwa na hizi generator hizi, siku hizi na switch pale kinalia tu. Zamani tulikuwa tunavuta hivi kama mara tano hivi inawaka, baada mimi nakataa kabisa. Haleluya. Pikipiki mpaka kuipige mateka ya kutosha ndio nasikia imeanza kuwaka. Sasa kuna watu hawa, yani anahubiri siku mbili tatu, alafu nashtukia ameshaacha, imeshatosha mpaka mtakapopiga handle. Umeshasikia mashine za hivyo? Mwambie jirani yako, wewe mashine yako iko namna gani? Ni mpaka kupiga handle. Kufunga tu mpaka mpige handle ndio anafunga. Hivi hivi hafungi bila handle. Hafungi. Mwambie kutoa handle. Piga handle. Angalau buku inatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akasema tafuta, alikuwa Elisha, tafuta vyombo vingi halafu visiwe vidogodogo. Yule mama kaazima wingi, anauita wingi, akaleta. Kumbe Mungu anamaanisha bwana, chupa ikawa sio chupa tena. Jaza jaza, vinajaa vinajaa. Mwisho amenogewa sasa, ameanza kuona Mungu yuko kazini. Leta kingine, wanamwambia vimeisha. Wewe hivyo ndio uliita vingi, vimeshaisha. Ulivyoita vingi ndio hivyo, vimeisha. Na mafuta yakakata. Kwa sababu hiyo utapokea ukomo wa kile ulichojipimia katika imani yako. Utapokea kinacholingana na image au picha uliyoiona. Ukiona kidogo utapata kidogo, ukiona kikubwa utapata kikubwa. Picha ulionayo itakuamlia unachopata. Waliambiwa nendeni mkalete taarifa za ile nchi. Waliosema sisi Mungu anatufurahia tutaichukua nchi, wakaipata. Waliosema sisi tumeiogopa kwanza na kula watu, na wakaliwa kweli, wakafa, sio mchezo. Si wamesema inakula watu. Haleluya. Ile nchi hatuwezi na kula watu, wakaliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama Mungu alikuwa amewatuma waende halafu warudi waseme wana picha gani ya ile nchi. Kila mtu kwenye ufahamu wake ana picha ipi ya ile nchi. Kwa hiyo wakaenda wakarudi, kila mtu kaja na picha yake, picha zikaja hazifanani. Wote wameona nchi moja, wote wameona milima ile ile, mabonde yale yale, mazao yale yale, wanefili wale wale, lakini maelezo yao yakaonyesha kila mmoja ana picha nyingine na mwingine ana picha nyingine, na kila mmoja akapata sawasawa na picha aliyokuja nayo. Muulize jirani yako, wewe unaingia 2025 na picha gani? Haleluya. Unavuka maka na picha gani? Kwa kila mmoja akarudi na picha na Mungu akampa sawasawa na picha aliyokuja nayo. Kwa lazima uelewe tunachokiongea na uelewe tunachokiomba. Mimi naongea maneno ambayo nadhani yanahitaji Roho Mtakatifu mtu kuelewa. Tutakwenda pamoja. Haya maneno ninayozungumza hayaeleweki kwa sababu mtu ana umri mrefu kuliko mwingine, wala hayaeleweki kwa sababu mmoja ana elimu nyingine kubwa kuliko nyingine. Hayaeleweki kwa sababu mwingine amekaa muda mrefu kwenye wokovu kuliko mwingine. Yataeleweka kwa mtu ambaye anajua haya ni maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anajua haya ni maneno ya rohoni ndiye atakayeelewa. Haitajalisha ameokoka lini na alichelewa au aliwahi. Haitajalisha ana elimu ya vitabu au hana. Haitajalisha alitangulia kuzaliwa au alichelewa kuzaliwa. Atakayeelewa na anayejua Mungu anazungumza, huyo ataelewa. Atakayejua kwamba anayeongea ni Mungu ataelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Alifanyaje? Aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni nani? Ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Alimhesabuje? Hilo neno lishike. Kwa sababu tukifika kwenye hatua ya kutaka kupokea vitu vya Mungu, inategemea sana mtu anamhesabu Mungu ni Mungu wa namna gani. Na hapa hapa tunaongea tu, lakini kwa kweli wakati tunataka sasa tupokee, tunatofautiana sana namna ya kumhesabu huyu Mungu ni wa namna gani. Hatufanani. Haleluya. Wanaosema ni wa milima milima, mabondeni, kwenye tambarare hahusiki wapo. Mlishasoma ile mistari ya watu walisema huyu ni wa milima milima. Za muhimu, nendeni tambarare muone kama huyu Mungu atamudu hapo. Akawashangaza. Ili wajue hata tambarare ni za kwake. Haleluya. Wanasema tumewashindwa hawa kwa sababu tumetokea milimani na Mungu wao ni wa milimani. Twende tambarare pale hawataweza. Mungu akadhihirishia sio wa milima peke yake, ni wa tambarare pia. Sasa ni lazima uweze kufahamu Unaomba Mungu wa namna gani na unafuata Mungu wa namna gani? Una imani katika Mungu wa namna gani? Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema kilichofanya Sara akapata mimba katika umri ule, yeye pamoja na mume wake, ni kwa sababu alimhesabu. Alimfanyaje? Alimhesabu, alimpa thamani, alimpandisha, alimweka kwenye fungu. Kuhesabu mtu ni kumweka kwenye fungu, kumweka kwenye tabaka, kumweka kwenye kundi fulani. Alimweka kwenye kundi la miungu. Kama alikuwa na wazia wengi, huyu hapa ndiye mwaminifu. Haleluya. Alimhesabu miongoni mwa miungu, kama ipo inayoongea mingine mimi sijuagi. Mi tangu nimezaliwa najua Mungu mmoja tu. Unajua mimi nilizaliwa kwenye nyumba ya Kikristo, sijawahi kwenda kwa mganga wala hizi mnaita nini, ramli, mimi sijuagi. Mimi nilizaliwa, nilianza kuelewa nikakuta wananipeleka Sunday school. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mengine makosa yalitokea tokea tu ya baada ya kuwa unajua ujana unapoingia kuna vitu vidogo vidogo vinapita pita hapo. Haleluya. Huyu anakuambia onja haka, vuta kidogo, unaonaje, unasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mimi ukiniuliza Mungu, mimi najua mmoja. Lakini kuna watu wana experience ya miungu tofauti tofauti. Na Sara ni miongoni mwa watu walikuwa na experience ya miungu tofauti tofauti. Kwa sababu alitoka Uru wa Wakaldayo wanakoabudu miungu fulani ambao Mungu huyu muumba mbingu na nchi walikuwa hawamjui huko. Wakaenda Harani nako nadhani wakakuta pia watu wa huko na miungu yao, wakaishi nao kwa muda wa kutosha tu, wakajiunga na baadhi ya dini za miungu hiyo. Baadaye akatokea Mungu huyu aliumba mbingu na nchi, akawaambia tokeni hapa mwende nchi nitakayowaonyesha. Sasa alikuwa na uzoefu wa Mungu zaidi ya mmoja. Kwa anaposema alimuhesabu kuwa mwaminifu, alikuwa na miungu mingine ya kumlinganisha nayo. Akasema miongoni mwa miungu yote nayoifahamu, huyu Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo sina mashaka naye, hata kama nimeshapita umri wa kuzaa na desturi za wanawake zote zimeshakoma, najua jambo moja, huyu Mungu akiongea inakuwa alivyosema. Huyu Mungu ana sifa ya kutimiza alichosema. Huyu Mungu ni mwaminifu. Akiwa hana uwezo wa kuzaa kwa miaka mingi, alishakoma. Aliposikia Mungu amesema mwakani atakuwa na mtoto, akakubali, akaamini. Kwa nini? Alimhesabu ni mwaminifu. Una image gani kuhusu Mungu? Mungu akisema nitafanya kitu fulani, wewe unatengeneza picha gani kuhusu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona. Sema wakaziona. Yaani napenda wale watu wa zamani. Natamani Mungu angetusaidia kizazi chetu kwa kama watu wa zamani. Yaani wale jamaa Mungu akisema wanaona. Bila sema wakaziona ile, unajua ahadi ni neno, si ndio? Ungeisia kusema wakazisikia, maana neno linasikiwa. Neno halionwi. Neno linasikiwa. Na neno linaaminiwa. Neno linatafakariwa. Lakini Biblia inasema wakaona.
Haleluya. Kwa mbali wanaona Mungu anaposema kutoka kwa Ibrahimu mataifa yatakuwa makubwa, wafalme na nini na nini, wanaona kwa mbali, wanaona picha ya Ibrahimu ni mtu wa namna gani, uzao wake ni uzao wa aina gani. Wanaona mambo Mungu atafanya na uzao wa Ibrahimu, Mungu atakavyofanya uzao wa Ibrahimu, wanaona. Biblia inasema wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, lakini wanaziona. Wanaziona kutokea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna watu waliishi zamani, maandiko Yesu anawasemea walivyokuwa wanaona, walikuwa wanaziona mpaka siku za Yesu. Halafu Yesu anasema walizitamani sana. Akasema walitamani kusikia haya mnayoyasikia. Lakini unajua ni miaka mingapi? Wengine miaka 2000 mbele. Yesu atazaliwa miaka 2000 ijayo. Wengine atazaliwa miaka 1500 ijayo. Lakini wanaona picha ya huyu mtu atakavyozaliwa, atakayoyatenda, watakaokuwa karibu naye wanamwamini watakavyokuwa, nguvu yao itakavyokuwa, utukufu watakaovaa, utembeo wa Mungu watakaotembea nao. Wanaona ule mwagiko wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Miaka 1500 mbele, Yesu anasema wale watu walitamani kuona mnayoyaona, walitamani kusikia haya maneno ninyi mnayoyasikiliza. Haleluya. Kwa nini walitamani? Kwa sababu waliona picha ya mambo yatakavyokuwa. Mwingine nadhani Petro anasema wakapapasa papasa, wakitamani haya mambo yangekuwa siku zao. Wakatamani haya tunayoyaona, laiti yangekuwa siku zetu. Petro anaandika hivyo. Haleluya. Halafu sisi sasa ndio tuko kwenye zile nyakati watu walikuwa wanatamani, halafu tunaishi kama hatuoni. Tunaishi na woga mwingi, tunaishi hatuna imani, mashaka makubwa, tunaishi hatumaanishi, tunaishi yani Mungu anaongea hata hatujali, basi tu kama. Lakini haya kuna watu walitamani. Walitamani wakasema, laiti zile siku tunazoziona za wale watu, laiti ratiba za Mungu zingebadilika tukawa ndio sisi tumo. Kuna watu wananiona nachozungumza, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua, si nawaombea muelewe. Kuna vitu nimezungumza kwenye hizi wiki mbili, nimetamani muelewe. Kwa ule mstari wa mwishoni unasema, mstari wa 13 nisome huo. Hao wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali waliziona. Sema waliziona. Sema waliziona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi kuna ahadi wanaona? Mbarikiwe sana. Waliziona zamani. Zamani wanaona nyakati zetu na za Yesu zamani, wakafa hawajazipokea, lakini wanaziona. Bali waliziona tokea mbali na kufanyaje? Na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa ni wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo huonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka ile nchi waliotoka. Baadhi ya vitu nataka uvishike.
Shika kitu kinachosema nina imani ya kutorudi nilikotoka. Nina imani ya kutokurudi nilikotoka. Fanya hiyo imani iwe maisha yako. Shetani afanye nini? Apige sarakasi, amka na anyanyuke, apige tikitaka, afanye vyovyote, hunirudishi kwenye maisha Mungu alishanitoa. Haleluya. Mimi siongelee habari ya kurudi kwenye ukahaba. Hiyo wala haiko kwenye agenda ya maana. Kwa sababu naongea na kanisa. Haiko kwenye agenda ya mambo Mungu aliniambia kuongea na kanisa kwenye hii. Japo kwa ni faida kudhamiria kutokurudi kwenye ukahaba. Naongelea maisha ambayo nimeishi. Naishi siwezi kuabudu Mungu. Naishi maisha yangu hayana nguvu. Naishi sioni Mungu kwenye maisha yangu. Naishi sisikii Roho Mtakatifu tuko pamoja. Unaona hayo maisha? Halafu umeokoka. Unaona hayo maisha? Husikii kama Mungu mko pamoja. Husikii kama Roho Mtakatifu yuko juu yako. Husikii kama mna upako. Haleluya. Husikii kama mna imani. Haleluya. Hayo maisha yahame kutokea sasa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaishi maisha husikii kama umebarikiwa. Haleluya. Unaishi maisha ya kibahati bahati hivi. Haleluya. Ibrahim alisema hivi, hata mfanyeje sirudi nilikotoka. Akarithisha hiyo na watoto wake, vizazi baada ya vizazi. Wakasema wote, tunatafuta nchi yetu wenyewe. Ile tuliyotoka ilikuwa ya vile vizazi. Tunatafuta nchi iliyo bora. Haleluya. Ile mistari mnaisomaga vizuri na kuelewa. Tunatafuta nchi iliyo bora. Ngoja nisome hapa. Mstari wa 16, nianza 10. Kama wangalikumbuka ile nchi waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Unajua waliifuta kwenye fikira zao. Waliifuta kwenye mitazamo yao. Kulikuwa na kizuri gani na kibaya gani na raha gani na nini, walifuta. Walisema we are going somewhere. Walisema kuna mahali tunakwenda, hatufikirii tulikotoka tena. Maana sema wangekumbuka wangerudi. Kuna maisha unayarudia, unafanya maamuzi leo kuanzia sasa, mwanzo mwaka unaanza naamua kuanza upya sasa, nitawahi kila ibada, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya. Mwezi wa pili sharudi ulikotoka. Ni kwa sababu hukuna juu ulikoenda, unakoenda. Ukijua unakoenda huwezi kurudi ulikotoka. Wengi wanasema maneno tarehe 1 na siku kama hizi, alafu mwezi wa pili tu February ikianza wameshasahau yote, wamesharudi kule kule walikotoka, kwa sababu hata hivyo hawakuwa wanajua walikuwa wanaenda wapi. Na ndivyo hatuwezi kubarikiwa. Ukisharudi kwenye seko ile ile ya maisha, na baraka zinarudi kwenye seko ile ile. Mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako unarudi tena kwenye seko ile ile. Kila kitu kinajirudisha automatically kwenye seko ile ile, kwa sababu arudisha maisha yako, lifestyle yako kwenye seko ile, na hata alichokuwa anafanya Mungu kwenye maisha yako kinarudi tena kwenye seko ile ile. Kwa tunajikuta kila mwaka tunarudi kwenye seko ile ile, kwenye mzunguko ule ule, kwa sababu tuna tabia ya kukumbuka tulikotoka na kuanza kurejea. Natamani mnielewe, kurejea ulikotoka ni jambo baya. Na Mungu alipowatoa Misri, unajua kwa nini alikuwa anawaua? Kwa sababu alikuwa anasema tunataka kurudi Misri. Na Mungu hataki mtu anayesema narudi nilikotoka. Anaona bora wafe, anakasirika. Anakuta wanasema Misri ni kuzuri, kuna matango, na mambo Musa, hebu niwaue kwanza halafu nizalishe kizazi kutoka kwako. So yeye anasema Musa amechelewa, tutengeneze Mungu turudi Misri. Anakuta ametengeneza, wanataka kurudi Misri. Anasema Musa, jitenge kwanza nikuonyeshe shughuli. Haleluya.
Yaani hakubali mrudi mlikotoka. Haleluya. Kwa badala ya kuona wakirudi walikotoka, alikuwa anawaua. Bora wafe kuliko kurudi walikotoka. Kurudi kwenye utumwa tena. Haleluya. Kurudi tena kwenye utumwa. Mungu hilo jambo alikuwa halipendi. Mnaongelea kurudi kwenye utumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawaua, alikuwa hapendi. Na Ibrahimu akawa na moyo huo huo. Ibrahimu anatuma mtu, nenda kule ukachukulie mwanangu mke. Alafu analeta hoja. Hivi wakikataa nimrudishe huko? Yule akikataa kuja, akisema akikubali kuja huko atanioa, ila mimi kwenda huko siendi. Yule bwana Musa, Ibrahim akamwambia marufuku tena, usirudie kusema neno hilo. Mwanangu marufuku, usimrudishe tuliko toka. Haleluya. Akamwambia hilo jambo liwe marufuku, usije ukarudisha mtoto wangu huko tulikotoka. Kwa nini tunapenda kurudi tulikotoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo kwa Mungu ni baya, linaleta laana, linaharibu baraka, linaua mipango ya watu, linaua kibali, linaua vitu vingi. Hii kurudi tulikotoka ni kitu kibaya. Sirudi tulikotoka. Haleluya. Sema kuna mahali nakwenda. Wakawa nasema kuna mahali tunakwenda, tena tunakokwenda Mungu ametutengeneza nchi iliyo bora. Tunatafuta nchi yetu wenyewe. Agenda ya nchi tuliyoiacha haipo tena kwenye maisha yetu. Hatuwezi hata kuiongelea. Hatutaki hata kuongelea habari ya nchi tulikotoka, kwa sababu kuna nchi tunakwenda, na ile nchi ni nchi yetu, na ile nchi ni nchi bora, tunaenda. Nataka kanisa likae mkao wa kwenda, lione linakokwenda na liende, lianze kwenda. Watu wa Mungu waanze kuishi maisha. Mtu akikutazama anaona unaenda, kuna mahali unaenda. Akikusikia unaongea anakuona kuna mahali unaenda. Akiona namna unavyoabudu anajua huyu kuna mahali anaenda. Akisikia unavyopanga mipango anajua unaenda. Akisikia unavyoongelea huduma anajua huyu mtu kuna mahali anaenda. Akiangalia unavyotoa sadaka anajua huyu mtu kuna mahali anaenda. Na msishangae kwa ninaongea sadaka mara kwa mara, najua siri ya sadaka. Kama nadhani nawasumbua kuwaongelesha sadaka, bahati mbaya sana. Mimi naelewa siri ya sadaka. Na mimi nahuzunika watu wanavyokuwa kama ni watu hawajui kwa nini wanatoa. Kwa sababu una hakika hawatatoka hapo walipo. Na mimi nawachunga. Mimi watu ninavyotazama wanavyotoa kama hawajui kwa nini wanatoa, unakuwa na hakika, ila sasa huna namna ya kuwaforce. Lakini unakuwa na hakika hawa watu maisha hayatabadilika. Wao wanatamani wabadilike, lakini haiwezi kubadilika kwa sababu unaona tu kwamba haiwezi kubadilika. Kwa sababu utoaji una vitu vingi ndani yake. Utoaji ni udhihirisho wa imani mtu alionayo kwa Mungu. Kwa namna anavyotoa inakuambia huyu anamwamini Mungu kiasi gani. Haleluya. Lakini utoaji unakuambia huyu mtu anaamini utajiri wa Mungu kiasi gani. Haleluya. Utoaji unakuambia huyu mtu amepona moyo wa ubinafsi kwa kiwango gani. Haleluya.
Unakwambia mtu huyu ni mbinafsi au si mbinafsi kiasi gani. Haleluya. Utoaji unakwambia mtu huyu anampenda Mungu kiasi gani. Kwa sababu upendo, moja sifa, moja ya vitu ambavyo ndivyo karakteristics za upendo ni kutoa. Nani anapenda mke wake halafu hatoi, hagharimiki kwa ajili yake? Ulishamsikia? Ulishasikia mume ambaye anapenda mke wake halafu hagharimiki kwa ajili yake? Ulishamsikia? Ulishasikia mtu anapenda mtoto wake halafu hagharimiki kwa ajili yake? Ulishamsikia mahali? Hivi ulishasikia mtu anapenda rafiki yake halafu hagharimiki kwa ajili yake? Haleluya. Kwa hiyo kutoa kunaonyesha huyu mtu upendo wake kwa Mungu ni kiasi gani. Haleluya. Anampenda kiwango kipi Mungu? Kutoa inatoa taarifa hiyo. Kutoa taarifa kunaonyesha huyu mtu ana mzigo wa kupenda kazi ya Mungu kiwango gani. Anaipenda kazi ya Mungu kwa kiwango gani? Haleluya. Kwa nataka tusimame tuombe. Muda wetu umekuwa tatizo, lakini Mungu atusaidie tuombe hata kwa hizo dakika tutakazoomba. Haleluya. Tusimame. Naomba useme kuna mahali ninakwenda. Sema kama mtu anayeamini, sema kuna mahali ninakwenda. Ongezea, sema kuna mahali Mungu ananipeleka. Na nitaishi kama anayejua kwamba kuna mahali Mungu ananipeleka na kuna mahali ninakwenda. Na kwa macho ya imani hapo mahali ninapaona, nina picha halisi ya hapo mahali Mungu ananipeleka, na kwa hiyo siwezi kurejea nyuma, kwa sababu ninapaona ninapokwenda, ninaona na uzuri wa huko ninakokwenda, ninaona matokeo ya mimi kufika kule. Kwa hiyo najua ninakokwenda. Mungu ananipeleka mahali. Amen. Ndio kufunika macho yako. Roho Mtakatifu kwa hii sekunde moja au dakika moja aumbe kitu ndani mwako. Tamani Roho Mtakatifu jioni ya leo aumbe kitu ndani mwako. Ibrahimu, Mungu aliumba kitu ndani mwake. Wakati akienda akitembea na Mungu, na Mungu amemwambia kuna nchi na kupeleka. Kile kitu kiliumbika ndani mwake, kikamgharimu kuacha nchi, kikamgharimu kuhama, na vile visivyohamishika pengine alivigawa au aliviuza. Ardhi, nyumba huwezi kuhama nayo. Bila shaka aliuza. Ibrahimu akaanza kuishi katika hema. Lakini anasema nakaa ndani ya hema, lakini kuna mahali ninaenda. Kuna mahali nafika, naishi ndani ya hema, lakini kuna mahali naenda. Mungu amemwambia nakupa jina kubwa. Mungu, Ibrahim akitembea anakaa ndani ya hema, lakini anaona jina kubwa liko juu yake. Mungu amemwambia nitakubariki hadi uwe baraka.
Nitakubariki nawe utakuwa baraka. Ibrahimu akitembea anaona ni mbarikiwa, halafu anaihisi ile kuzungukwa na baraka, anajisikia anaishi ndani ya baraka na baraka zimemzunguka, na yeye mwenyewe amefanyika baraka kwa Mungu na kwa watu. Ibrahimu akisikia hiyo anasema kuna mahali ninakwenda. Akishapata picha yule mtu amebarikiwa mpaka amefanyika baraka, anasema kuna mahali ninakwenda. Anaona neno linamwambia wafalme watazaliwa kwako, anasema kuna mahali ninakwenda. Mwambie utakuwa taifa kubwa. Lile neno akipata image ya taifa kubwa, akaanza kuona kitu kinachoitwa taifa. Wakati huo ni mmoja, ni familia moja ya mke na mme ambao hawajapata mtoto, lakini ana image ya taifa kubwa moyoni, anasema kuna mahali nakwenda. Anazidi kukazana kwenda mbele, anasema kuna mahali nakwenda. Halafu anakumbuka Mungu alisema atakaye kulani nitamlani, atakaye kubariki nitambariki. Anasema nimebarikiwa, hata adui wa aina yote hana nguvu juu yangu, atakayenitakia mabaya hayatanipata. Halafu anasema kuna mahali ninakwenda. Kama umeelewa ninachoongea, anza kuomba. Kama elewa nilichoongea, fungua kinywa chako, anza kuomba. Anza kuomba. Kama kuna omba, kama kuna omba.